Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Tuko katika Suratul Mutaffifina na leo tunaondokea kwenye aya ya 15. Inazungumzia yatakayowafika watu wenye kufanya makosa ya makusudi kama haya ambayo yanaambatana na dhulma za kuwadhulumu watu wengine. Unakwenda una amali nyingi umefanya, shekhe, ustadhi, mtaabadi, una swala, siyamu, hija, lakini kuna walalamikaji wengi uliwadhulumu kidogo kidogo, wanadai kwako na hutaweza kumaliza kuwalipa, cha kuwalipia kitakuwa kimeisha. Na kama huna tena cha kulipa, ina maana thamani ya dhulma uliyowafanyia inatolewa kwao, inakuja kwako. Tunaondoka 20. Haya, sawa. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo mwendo mnaokwenda siwo, acheni hiyo tabia. Watu kama hawa, innahum, watu kama hawa, an rabbihim, kwa yale malipo neema zinazotoka kwa Mola wao, yaumaidhin, siku ya kurudi kwake, la mahjubun, watazuiliwa, hawapati rehema yoyote ya Allah na hawatanufaika na kheri yoyote katika kheri walizofanya. Thumma innahum lasalul jahim, kisha kwa sababu hawana rehema ya Allah, maana yake wataingizwa motoni. Thumma yuqalu, alafu hivi wakiingizwa motoni wataambiwa, yuqalu bimaana yuqalu lahum, patasemwa kuambiwa wao, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, matokeo mliyoyakuta hapa ndo yale ambayo mlipokuwa duniani mlikuwa mnakataa, mnasema hakuna, ndo haya. Hadha alladhi, hichi ndo kile ambacho kuntum bihi tukadhibun, mulikuwa mnakikanusha. Mkiambiwa muogopeni Allah mnasema hakuna. Hiyo dhulma itawagharimu, wasema hakuna chochote. Kwa hiyo mnakadhibisha habari za malipo. Kalla, hivyo sivyo. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin, hakika ya maandishi ya watu wema yanawekwa katika masjala maalum inayoitwa illiyin. Rekodi za watu wabaya tulizosoma huko nyuma zinawekwa kwenye masjala inaitwa Sijjin, na rekodi za watu wema, yani amali njema, zinawekwa kwenye maktaba nyingine inaitwa Illiyin. Kama tulivyotangulia kusema mwanzo wa sura, kila mtu kati yetu ana mafolda mawili. Moja lina rekodi ya mazuri yake tu, liko mbali, na moja lina rekodi ya mabaya yake tu, liko mbali. Kwa hiyo jina lake kila mtu liko huku na huku. Siku ya Kiyama, kabla ya watu kukabidhiwa hizo rekodi zao kwenye daftari watakalosoma, kama tulivyosoma kwenye sura tuliyomaliza, yanachukuliwa haya mafolda yote mawili.
ya kila mtu mmoja, yanajumuishwa pamoja mabaya na mazuri kwa utaratibu maalum, halafu yanawekwa katika mtindo wa kitabu. Kitabu hicho ndo anachokabidhiwa mtu, akaambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe tu unatosha leo kujihasibu. Ukisoma kilichoandikwa humu mwenyewe utajiassess, manake haya yote ni yako, unayakumbuka, unayatambua, hujasingiziwa, hujaongezewa. Kala, zindukeni, fahamuni hivi mnavyoambiwa. Inna kitaba al-abrari, hakika ya records za watu wema, mema yao wanayoyafanya, la fi illiyin, yanawekwa katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, na kipi kitakusaidia ufahamu nini illiyin? Utaifahamuje? Na hapa duniani haipo, huwezi kuambiwa ni kama ile pale, kama iliyoko mahala fulani. Utaijuaje illiyun? Kitabu marqum, yatosha we kufahamu hicho ni kitabu chenye nembo, ni kitabu makhsusi kwa kazi makhsusi. Yashhaduhu almuqarrabun, wanahudhuria au wanafika kilipo kitabu hicho wale wenye dhamana za kiutendaji walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika wanaitwa malaikatul muqarrabun, kama hao wakina Jibril, Israfil, Mikail, Malakul Maut na wengineo. Wana dhamana kubwa katika shughuli za kiutendaji kwenye ufalme wa Allah. Kwa hiyo hata hao malaika, sio kila malaika anafika huko kwa hala kwengine sensitive, wanafika wenye dhamana maalum ambao ni waaminifu, kama alivyosifiwa Jibril, mutain thamma aminun, yeye ndo kiongozi wa malaika wote. Mutain, anatiiwa na anaowaongoza. Thamma, huko kwenye anga zake za mamlaka aliyopewa, aminun, ni mwaminifu. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu hizo sio kuwa kunafikwa kirahisi. Yashhaduhu, wanahudhuria hapo iliko illiyun, almuqarrabun, wale walio karibu na Allah kwa dhamana zao, nyadhifa zao za kiutendaji, na wanafika kwa kazi wanazoagizwa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndo wanaenda kutekeleza. Innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema, albarara, watu wema, la fi naimin, wallahi matokeo yao wataishia kwenye neema tu. Kwa hiyo anayetaka apate matokeo mazuri ajinasibishe na wema, awe ni miongoni mwa abrar. Wallahi wale wanaojituma kufanya ya kheri wakajizuia kuacha ya shari, wallahi wako kwenye neema, matokeo yao yatakuwa mazuri tu. Allahumma ja'alna minhum. Ala al-araiki yanzurun, wakifika huko mbele ya Allah katika hadhara tukufu, watakuwa wamekaa juu ya matakia wanaangalia. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, kama itatokezea uwaone, ukiwaangalia nyusoni tu utaona ule mmemetuko wa neema, utajua huyu mtu ana maisha, yuko vizuri, si wa kawaida. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kinachotokana na rahiqi almakhtumi, kinywaji ambacho kiko sealed tangu kilipokuwa processed, kimehifadhiwa kwenye chombo na kiko sealed, hakijafunguliwa. Khitamuhu misk, mwisho wa kutumia kwake unapata harufu ya miski.
Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Na ili kupata matokeo kama hayo hapa duniani kwenu, na washindane basi wenye kushindana. Yani watu wanapewa mashindano magumu magumu kwa tamaa tu ya kwamba huenda nikishiriki kwa uwezo wangu nitapata matokeo mazuri, nitapata zawadi. Basi mtu anaingia kwenye mashindano magumu kwa kutegemea zawadi. Na Allah amewatangazia waja wake hapa duniani waumini, na akawahamasisha watende mema, akaambia ili mpate matokeo yaliyotangazwa hapa, ingieni kwenye mashindano. Atakayepata matokeo mazuri zaidi ni yule aliyefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tanafus ni kushindana, kila mmoja anataka apate the highest score, ushindi mkubwa. Kwa hiyo ili kupata matokeo mazuri, nafasi bora, basi mjitahidi, maana nafasi bora huwa ni chache mara nyingi, sio kila mtu anapata. Kwa hiyo tunaanzia hapo katika aya ya 18, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Acheni uzembe, acheni tabia mbaya. Ndio hiyo kalla, maana wanaita ni harfu rad'i wa zajari, ni neno linatumika kwa maana ya kumkemea mtu kama anafanya ovyo au kumzindua kama kaghafilika hajui. Ndio hiyo kalla. Inna kitaba al-abrari, tambueni kwamba rekodi ya watu wema la fi naim, la fi illiyin, inawekwa kwenye masjala maalum inayoitwa illiyin. Huko kuna madaftari, mafolda yanayotunza mafaili ya amali njema tu. Faili la leo Jumatano, la jana Jumanne, la juzi Jumatatu, la juzi iliyopita juzi kati wanaita Jumapili. Mafaili kila siku, amali za leo zimewekwa mahala maalum kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mema yako mbali na mabaya yanawekwa mbali. Wama adraka ma illiyuna, kitu gani kitakufahamisha mpaka ufahamu nini illiyun? Tafsiri iko hivi: kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Kalla bimaana rad'un wa zajarun, ni neno la kumzindua aliyeghafilika na kumkemea anayefanya ovyo. Acha hiyo, hupaswi kufanya hivyo. Sasa zinduka na ujielewe, alafu acha uzembe, nyoka, fanya sawasawa. Laisa al-amru kama yazumuna, mambo ya akhira hayako kama wanavyodai watu hapa duniani. Laisa al-amru kama yazumun, mambo ya akhira hayako kama wanavyoona wao hapa duniani. Min musawati alfujari bil abrari, wao wanahisi vile walivyo hapa duniani na huko ndo itakuwa hivyo hivyo, watakuwa sawa sawa tu. Wale waliojipinda kufanya ibada, kujizuia kufanya maovu, watu wabaya wanafikiria watakwenda kuwa sawa sawa na wao walioishi katika maasi, wakafanya maovu, wakazembea kwenye ibada. Yaani mtu akijiona duniani ana pesa, maisha yamemnyokea, akili yake inamtuma kumwambia hata ukenda kwa Mola wako mambo ndo hivi hivi, wewe mtu wa juu tu. Sasa wewe ukirudi kwa Allah, hizi neema zako, mali zako apewe nani? Hizi ni zako hapa na unakokwenda. Ndio yale yanayonukuliwa katika sura nyingine. Allah anasema watu kama hawa huwa wanasema wala irruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, mimi hata kama nitarejeshwa kwa Mola wangu, mimi madam hapa mambo yangu mazuri na huko yatakuwa mazuri tu. Pengine imenukuliwa wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, mimi hata nikirejeshwa kwa Mola wangu nitakuta mambo bora zaidi kuliko haya ya duniani, nimeshayatanguliza. Kama kupo huko kufufuliwa, maana ndo haamini vizuri, kama kupo, mimi nikifufuliwa nafufuliwa na vyangu, hichi changu, hichi changu, hichi changu. Kama amali nilizotenda ni zangu, basi na mali nilizomiliki ni zangu, mimi nitakuwa na maisha tu. Allah anawaambia waache uzembe kama huo, dhana hiyo sio sahihi. Afanaj'alil muslimuna almuslimina kalmujrimin, nye mnafikiri mkirudi kwangu ni watriti waliojisalimisha wakafanya sawa kama walionikosea wawe sawa sawa? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa iko hivi, laisa al-amru kama yazumun, mambo huko akhera hayatakuwa kama wanavyodai watu hapa duniani. Min musawati alfujari bil abrari, kuwaweka sawasawa waliojitahidi kufanya vizuri wawe sawa na waliofanya vibaya. Huyu kafanya vizuri alipwe kwa vizuri vyake, na aliyefanya vibaya alipwe kwa sababu ya mustawa wa maisha yake ya duniani. Haiwi hivyo. Bal kitabuhum fi sijin, orodha ya matendo yao waliofanya vibaya iko mbali, sijini ndo ilikotunzwa kumbukumbu zao. Hawa ni watu ambao shari zao ni nyingi kuliko kheri walizofanya. Hata kama kuna kheri wamefanya, zimeliwa na shari walizozitanguliza. Kwa hiyo kheri hazionekani, zina evaporate, zinapotea kama yanavyopotea maji yakipigwa moto, yanachemka yakageuka mvuke. Kwa hiyo na amali za watu waliofanya nzuri, hasa wale ambao ndo walikuwa wanaonekana wako kwenye dini Waislamu, sikilipwa zile shari shari walizozifanya kutokana na mema yao, mema yanaisha kwa sababu yalikuwa machache, shari ndo zinabakia. Kwa hiyo wafahamu kwamba wanachokifanya leo hakipotei, kinahifadhiwa, na kumbukumbu zote za maovu zinatunzwa kwenye faili mbali, sijini. Wa kitabu al-abrari, na orodha ya mambo ya watu wema, fi illiyin, yako kwenye folda jingine mbali, kwenye masjala nyingine illiyin. Kote hakupotezwi kumbukumbu, lakini kuna masala ya uadilifu, masuala ya tathmini ndio yanayopelekea kwamba huyu kamiliki milioni 60 lakini anadaiwa bilioni 5. Milioni 60 net zake, haki yake, lakini sasa anadaiwa bilioni 5. Atalipa milioni 60 kutokana na alichomiliki, kitaisha, bado deni lipo, na madam bado ana deni lazima alipe tu. Malipo yake sasa itabidi wale ambao wanamdai awalipe kwa kuwapunguzia dhambi zao kwa kiasi cha dhulma aliyowafanyia. Hatimaye yeye atakuwa hana kitu, kaongezewa na mzigo, anaenda motoni. Mema yake hayakumtosha, kumbukumbu zake mbaya, na amali zake zilikuwa dhaifu, chache. Kwa hiyo rekodi za watu wabaya ziko fi sijin, kwenye masjala mbali ya sijin. Kwa hiyo kesi yao inaangaliwa kwa mtazamo mbaya. Wa kitabu al-abrari, na maandiko rekodi ya watu wema, fi iliyin, iko iliyin. Huko ndo kunaangaliwa kwa kheri, kuna matumaini kidogo, lakini mwisho wa siku patafanywa majumuisho na tathmini, halafu uadilifu unachukua nafasi yake, alipwe mtu kinachostahiki kulipwa. Iliyun huwa makanun alin, hii ni sehemu iliyo juu, na tunaambiwa aljanna iko juu na jahannam iko chini. Kwa hiyo jahannam, kwenye jahannam ndo kuna masjala ya sijin, maovu yote yanahifadhiwa huko, Na kwenye janna ndo iko hiyo masjala ya Illiyin, mema yote yanatunzwa huko. Mwisho wa siku ndo yatakuja kuchukuliwa ya huku na ya huku, yaangaliwe yepi yameyashinda mengine. Kama mema ni mengi kuliko mabaya, ni kama tulivyosoma kwenye Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya hu narun hamiya. Kwa hiyo Illiyin iko juu, makani na alin ni mahala pa juu, musharraf mahala penye sharaf patukufu, fi a'la aljanna, juu kabisa katika daraja za juu peponi, ndo iko hiyo masjala. Watumishi wa umma wanafahamu habari ya masjala, maana siku unapoajiriwa kazi tu kunafunguliwa jalada lako, mafaili yako yote, barua za maonyo, barua za kusifiwa, barua za kupandishwa vyeo, barua za hivi zinatunzwa humo. Mwisho wa kustafu, wenye kazi zao wanapitia, alafu wanakutengenezea staili zako zote. Kumbukumbu zako hazitupwi, zipo. Kwa hiyo na sisi tupo duniani kuanzia siku ulipozaliwa mpaka siku uliyokufa, mambo yote yanayokuhusu yamehifadhiwa. Hapatupwi hata kitu cha kizembezembe kidogo kidogo, vyote vimehifadhiwa. Saghiratan la yughadiru saghiratan wala kabira, kitabu hakiachi dogo wala kubwa, ila ahsaha, isipokuwa kinahifadhi kila kitu. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tashili, kwenye aya hii amesema hivi: walafdhu illiyin, neno hili illiyin lilmubalagha, manake hili linapelekea ufahamu ule wa hali ya juu, yani upeo wa juu wa kufahamu. Wa huwa mushtaqun min aluluwi, limetoholewa kutokana na neno aluluwu. Uluwu maana yake ni ujuu. Liannahu sababun fi irtifai darajati, kule kufanya mema na halafu yakatunzwa juu ni sababu ya wale ambao watenda mema wanavyonyanyuliwa, ni sababu ya kunyanyuliwa daraja zao. Mtu anaingia jeshini akawa kruta, lakini akimaliza kozi anatumia muda kidogo, anapanda cheo, anaanza lens corporal, anakuja corporal, anakuja sergeant, yani ndo anapandishwa daraja. Na kila daraja lazima kuna kozi ndogo utaenda, ufaulu kozi ndo unapanda daraja. Na tumeambiwa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba inna a'zama aljazai min izami albala, malipo makubwa atakayolipwa mtu siku ya Kiyama yanategemeana na ukubwa wa mitihani aliyopewa duniani. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Kule kupewa mtihani huu na huu na huu, na Allah akimpa mja wake mtihani humpa kiasi cha uwezo wake. Hakuna anayepewa mtihani asiyouweza. Kwa hiyo watu anaowapenda Allah huwapa chansi za kuingia kozi wakafanya mitihani mara kwa mara. Fanya mtihani huu, kafanya na huu. Inachotakiwa kwenye mtihani huupasi huo mtihani. Faman radhiya, anayeridhia mitihani ya Allah, falahu ridha, na yeye ndo huiwa radhi na Allah. Allah anakuwa yuko radhi naye, anampenda. Waman sakhita, anayechukia mitihani ya Allah, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa na Allah. Kuridhia ni kule kuperform mitihani yako vizuri. Linakuja jambo linalokufika hukulipenda, lakini halikutetereshi likakutoa katika imani, likakupeleka kwenye masia, kwenye shirki, Kwenye mambo mengine ya lawama, masimbulizi, kumtukana au kumshtaki Allah kwa viumbe wake. Humu ndo watu wanafeli mitihani. Kuridhia ni kwamba likikufika la kukufika, ujue kwamba mimi ni kiumbe, sina langu sina changu, yuko Mola wangu ananitahini, ananijaribu. Kwa hiyo ufanye vizuri, usije ukakosea. Kwa hiyo ukilikabili lililokufika kwa namna ambayo Allah anapenda, huja kufuru, hujachupa mipaka, hujafanya maasi, wewe umeridhia mtihani wa Allah na itakuwa umefaulu. Ndo wale walioambiwa idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Linapowafika la kuwafika katika masaib, wa wanajua wapi lilipotokea, wanasema sisi ni viumbe wa Allah na kwake Mola wetu tunarudi. Kwa hiyo kufikwa na hili isiwe sababu tena nikakosea. Bado anabaki kwenye fomu, imani yake thabit, anatekeleza ibada zake sawasawa na anatatua shida alionayo kwa utaratibu halali ambao Allah kauridhia. Huyu kapasi mtihani wake. Lakini kapata tatizo akaanza kwanza, si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo, sijui kama si fulani nyumba ya tatu hapo. Sasa anaanza kwenda kubaya. Unaona, mtihani umemfika, halafu akakosea kwenye mtihani wake, akaingia kwenye kufuru, akawashutumu watu, akawalaumu watu, akawasingizia wasiohusika, halafu hata hakujua uwezo wa Allah kwake, kwamba Allah kanipa mtihani na ndiye anaye uwezo wa kunitatulia. Hakimbilii kwa Allah, anakimbilia kwenye mazaike mengine, anakosea kwenye mtihani wake. Kwa hiyo wa inna Allaha ta'ala, Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu fulani, waja wake anaowapenda, ibtalahum, hawachi kuwapa mitihani, ili wakiifaulu ile mitihani ndo wanakuwa upgraded, anawa upgrade, wanapanda daraja. Faman radiya, anayeridhia mitihani aliyopewa na Mola wake akafanya vizuri, falahu ridha, yeye huyu ndiye anayepata radhi ya Allah, Allah anakuwa karidhika naye. Waman sakhita, anayechukia kupewa mitihani na Allah akafanya sivyo, akakufuru, akashirikisha, fa alaihi sakhtu, hatua atakazozichukua zisizomridhisha Allah zitapelekea Allah amchukie naye. Kwa hiyo illiyun inatokana na neno al-ulu, li'annahu sababun fi irtifai darajati fil janna, huku kuwekwa kumbukumbu mahala juu kabisa ni sababu ya kunyanyuliwa watahiniwa daraja zao peponi. Au maana nyingine, li'annahu fi makanin aliyin, hii illiyin imewekwa mahala juu, sio chini. Illiyin imewekwa juu, rafii, tena juu kabisa kuliko nyanyuka, kuliko tukuka. Faqad ruwiya, imesimliwa hadithi, annahu tahta al-arshi, pana mapokezi yamepokelewa kwamba hii illiyin iko chini ya arshi ya Rahmani, juu ya mbingu saba huko ndo ilikowekwa kumbukumbu iko hizo, huko ndo hawafiki wasiohusika. Tukisoma kisa cha Miraji tunaambiwa Mtume alikwenda na Jibrili mpaka sehemu, Jibrili akaambia, hapa malizia mwenyewe, mimi huko tena sifiki, we nenda tu huko, ushafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huko sifiki mimi, nikenda nitaungua. Kwa hiyo kwa hala ilikowekwa hiyo iliyin ni juu, hakufikwi na yoyote isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kataka wafike. Wama adraka ma illiyun, na ni kitu gani kitakufahamisha mpaka uweze kufahamu kwa akili yako ya sasa? Maana vitu vya akhera hakuna anayeweza akapata hata mfano wake, lakini ulinganishiwe vitu unavyovifahamu wewe mwenyewe ufananishe. Wama adraka ma illiyun, kitu gani kinaweza kukufahamisha kwa sasa mpaka ufahamu nini illiyun? Tafkhimun, huku kuuliza uliza maana yake kuna kutaka wewe hili jambo uliweke katika uzito. Ishatajwa illiyin, inna kitaba al-abrari la fi illiyin.
Sasa Allah akiuliza wama adraka ma illiyun, sijui nianzeanzeje kukufahamisha mpaka ufahamu, uifahamu illiyuna ni nini, kipi kitakujulisha nini illiyun. Tafkhimun, lugha hii ya kukariri kariri na kuuliza uliza inaonyesha jambo linalozungumziwa lina uzito wa kipekee. Wa ta'dhimu lishanihi, halafu inaonyesha jambo lenyewe ni kubwa tukufu, si kama mambo mengine ya kawaida. Ai, maana yake wama a'lamaka ya Muhammadun ma huwa illiyun, sijui kitu gani kitakujulisha ewe Muhammad mpaka ufahamu nini illiyun. Na hakuambiwa mtume peke yake, hata wewe ukisoma hiyo aya, hilo suala lipeleke kwako. Wama a'lamaka ayuha samia, kitu gani kitakachokufundisha kikakuelimisha ewe unayesikia maneno haya. Ma huwa illiyun, ukisikia illiyun unafahamu nini? Ni nini illiyun? Ukifahamu usifahamu, lakini chukua mfano huu, kitabu marqumun, hichi ni kitabu chenye kuandikwa, kina nembo maalum. Yashhaduhu almuqarrabun, wanafika kilipo kitabu hicho wale waliokaribishwa kwa Allah kwa dhamana zao, nyadhifa zao, majukumu yao ya kiuwajibikaji. Kitabu al-abrari, kitabu kinachoorodhesha matendo ya watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe wema. Kitabu musattarun, ni kitabu kinachoandikwa. Maktubun fihi a'maluhum, kwenye kitabu hicho munaandikwa amali za watu wanayoyafanya hapa duniani yanaandikwa. Rekodi ya kile kilichoandikwa baada ya wewe kufanya inakwenda kuhifadhiwa huko kwenye illiyun, kama ni njema. Kama mbaya inaenda tu moja kwa moja kwenye sijini. Ikitoka kwako wanachukua wachukuaji, wanapeleka kunakotunzwa kumbukumbu. Mbaya zinapelekwa sijini, njema zinapelekwa illiyun. Wa huwa, na hii illiyun ambayo ni mahala panapotunzwa amali zenu njema, fi illiyina fi a'la darajati aljanna, hii iko huko illiyin, masjala ya illiyin fi a'la darajati aljanna, na iko katika daraja za juu kabisa za peponi, ndio kumewekwa masjala hiyo. Yashhaduhu almuqarrabun, wanaofika huko ni wale walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao. Yashhaduhu almuqarrabuna min almalaika, wanaofika huko. Yashhaduhu sio kwamba wanaona tu kwa jicho, wale wanaofika huko almuqarrabuna min almalaika ni malaika ambao wana nyadhifa za juu za kiutendaji kwenye ufalme wa Allah. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, inna ruha almu'mina, hakika ya roho ya muumini, idha qubidat, inapotolewa mwilini siku anayokufa muumini, suida biha ila samai, malaika walioichukua roho hiyo huwa wanapanda nayo mbinguni. Na kwa sababu ni mu'min, tumeambiwa kuna idara mbili zinazochukua roho za watu. Kuna idara mbili. Dhamana katika malaikatul muqarrabun ni malakul maut, lakini yeye ni kama waziri mwenye wizara yake, ina kurugenzi nyingi na ina watendaji wengi. Sio kila anayekufa kaja Israeli mwenyewe kumchukua, yeye ndo dhamana, lakini ana watendaji wengi tu. Wako wanaziati gharqa, wanashitati nashta, wanaochukua roho za watu wema wako na wanaochukua roho za watu wabaya mbali. Kwa hiyo inna ruha almu'min, hakika ya roho ya mu'min, idha qubidat, inapotolewa mwilini, yani mwenyewe kafa, suida biha ila samaa, walioichukua roho hiyo wanapaa nayo mbinguni. Wafutihat laha abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Yani wakifika mbingu ya kwanza milango huwa imefungwa mpaka wabishe hodi.
Wenye dhamana ya milango wawaulize, ni nani nyinyi? Mmekuja na roho ya nani? Hii roho ya fulani. Na huwa anaitwa huyu mtu kwa jina lake maarufu alilokuwa anaitwa hapa duniani. Tumekuja na roho ya ustazi. Wengine wanakuwa maarufu wao ustazi, kwa roho ya ustazi tumekuja nayo. Basi wanasema ni roho njema, wanafunguliwa, wanawaambia piteni. Lakini kama tofauti, mtu mbaya, wanauliza wenye dhamana ya milango, mmekuja na roho ya nani? Roho mbaya kama nini, inanuka. Wanasema hii ya Bob Mazishi, umaarufu wake duniani alikuwa anaitwa Bob Mazishi. Tumekuja na roho ya Bob Mazishi. Wanakuita kwa jina lako la umaarufu. Malaika wenye dhamana ya milango hawaifungulii, wanasema hiyo bwana, rudi nayo, hairuhusiwi huku. Wanashuka nayo chini, inakuja kubakia katika sehemu hapa hapa ardhini. Na ndiyo maana katika sura ya 7 Allah akasema innal ladhina, inasemaje? Nikumbusheni ile aya inaomalizia la tufatahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sami alkhiyat. Imeanzaje? Marhaba, barabara. Innal ladhina kadhabu biayatina, biayati llahi au biayati rabbihim, ikoje? Barabara, wewe umehifadhi. Innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, hakika ya watu waliozikadhibisha aya zetu. Tumewapelekea aya zina mafunzo wazitumie, wakaishi tofauti na tulivyowaagiza kwenye aya zetu. Kadhabu biayatina, aya zetu wamezikadhibisha. Wastakbaru anha, halafu wakawa na kiburi, wakafadhilisha ya kwao kuliko ya kwetu. Hata na sisi wengi tunaingia humo. Unaambiwa kitu usifanye hichi, na unasoma hiyo aya, lakini inaingia sikio la kulia, inatokea la kushoto. Kwenye utendaji hutendi kama vile ulivyoambiwa, unafanya tofauti. Kwa hiyo tumewapelekea aya zetu wakazipuuza, na kwa sababu ya kibri walichonacho hata hawakuzizingatia. Siku wakifa watu kama hawa, la tufatahu lahum abwabu samai, hawatofunguliwa milango ya mbingu zikaruhusiwa roho zao ziende huko iliyin, hawafiki. Wala yadkhuluna aljannata, na baada ya hisabu hawa hawataingia peponi, waliokadhibisha aya na wakafanya kibri, hawaingii peponi hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, labda ngamia aweze kupenya kwenye tundu ya shindano. Yani ujengwe ukuta, ibakie tundu kama ya shindano, alafu apite ngamia. Yani ni lugha ya kukatisha tamaa. Ukubwa wa ngamia haulaiki kupita kwenye tundu ya shindano. Kama kitatokea kitendo hicho, basi na waliokosea kumkosea Allah na wao watapata chansi waingie peponi. Nikwambia maana yake hawaingii peponi. Kwa hiyo roho za watu wema tunaambiwa zikishatoka katika miili siku wanapokufa, suida biha ila samai, malaika wanapanda nazo zile roho mbinguni. Wafutihat laha abwabu samai, na roho hizi huwa zinafunguliwa milango ya pepo ya mbinguni baada ya kuhojiwa. Lakini ni nani huyo, ilikuwaje? Watalaqatha almalaikatu bilbushra, malaika wakiziona hizi roho za watu wema wanazipokea kwa kuzipa bishara. Ni'mal abdu hadha, huyu ni mtu mwema sana, mtu wa kheri kabisa. Wanapokea kwa bishara. Thumma yakhrujuna maha hatta yantahu ila al-arshi, halafu wanatoka hawa malaika na hizo roho mpaka wanafika nazo huko kwenye arshi. Fayakhruju lahum riqun, wakishafika nayo hii roho kwenye arshi wanatoa sanda, kitambaa, au wanatoa kitambaa. Riqun manake ni kama waraka hivi fulani. Fayuktabu fihi, Kwenye waraka huo munaandikwa wayukhtamu, halafu panapigwa muhuri kilichoandikwa humo. Yukhtamu alaihi, panapigwa muhuri binnajati min alhisabi, huyu kasalimika katika hisabu, yani hisabu yake saba ni yasira, kama tulivyosoma sura tulomaliza, yuhasabu hisaban yasira. Kwa hiyo anawekewa rekodi, inapigwa na muhuri binnajati min alhisabi waladhabi, huyu amesalimika na hisabu mbaya na hataenda katika adhabu, huyu haadhibiwi, rekodi zake ziko vizuri tu, kafaulu. Wayashhaduhu almuqarrabun, kumbukumbu hizi hao malaikatul muqarrabun wanashuhudia kwamba rekodi zake zinakwenda kuwekwa na mwenyewe roho yake inafikishwa huko, panawekwa kumbukumbu na muhuri unapigwa kwamba huyu kafaulu, yuko vizuri. Wanasema wanawachuoni wa tafsiri, innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema wallahi watapata matokeo mazuri, wataishi kwenye neema, si utani, sio kama wanavyosema watu, nani kenda huko akaona, nani aliyerudi akakwambia. Masuala ya ajabu ajabu watu wanauliza hapa kwenye eneo lao la kujidai, na wanahisi kama wamefika hawataondoka hapa. Wengine wanasema maisha ndo haya tu, ukishakufa basi mambo yameisha, lakini mambo hayako kama hivyo wanavyodhani. Innal abrara, hakika ya watu waliojituma kufanya vyema, la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema. Maisha hayaishii hapa duniani, wala kufa sio mwisho wa mtu, bado yupo yule, hatimaye huko mbele ataishi maisha ya neema. Innal mutiina lillahi, hakika ya watu walioishi maisha ya kumtii Allah, ndo hao al-abrar. Innal mutiina lillahi, hakika ya watu walioishi maisha ya kumtii Allah, sio wale wanaoambiwa usidhulumu, anasema aliye msafi nani hapa? Wote madhalim na mimi nitadhulumu. Usizini, anasema itawezekanaje? Mtu kabisa aliyetimia, mwanamme mzima, na mwanamke anasema mwanamke aliyetimia ataishije asifanye hivyo? Ni jambo la kimaumbile. Yani fatwa wanajitolea wenyewe tu, maandiko yako vingine na wao wanafanya vingine, ndio hao wenye kiburi hao. Aya zipo lakini wanazikadhibisha, na kinachopelekea wakadhibisha aya ni kiburi tu. Kiburi chao kinawafanya, kinawatuma wafanye tofauti na walivyoagizwa kufanya, lakini waliotii tofauti na hao. Innal mutiina lillahi, hakika ya watu waliomtii Allah wameishi maisha ya taa hapa duniani. Fil jannati alwarifa, wataishi katika pepo yenye wasaa, yenye maisha mazuri. Wazilali almumtadda, na watakuwa wako kivulini, kivuli kilichokunjuka. Yatanaamuna, watakuwa wananeemeka huko, wanaishi maisha ya fahari. Ni kama aya iliyoko katika sura ya 13, Suratu Radi. Allah amesema mathalul jannati allati yu'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu, ndio watu walioishi kwa kufuata maelekezo ya Allah, wacha Mungu. Mathalul jannati allati yu'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo walioahidiwa watu wacha Mungu. Tajri min tahtiha al-anharu, kwanza ardhi yake inapita mito ndani yake, mito inapita kwenye mashamba, inapita viamboni. Ukuluha daimun, maisha ya huko vyakula vyake siku zote vipo. Yani mazao yanayozaliwa kwenye ardhi ya huko hayana musimu. Hutosikia msimu huu mananasi hayapo, yameisha. Lakini tunategemea embe zitazaliwa au zitavunwa karibu. Hakuna musimu wa matunda na nini kama hapa duniani. Huko siku zote miti inazaa tu. Na raha yake kwamba una mashamba makubwa lakini huambiwi shika jembe upalilie. Una majumba makubwa lakini huambiwi huu mwisho wa mwaka paka rangi angalau upendezeshe mandhari.
Hayo mambo yanafanyika tilqaiyan kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha mazuri. Kazi yako ni amali njema unazofanya hapa. Utakachokwenda kulipwa kwa ulichofanya, hizo ni neema za Allah za maisha, hazina gharama tena. Hununui huko, hushiki jembe, hufanyi kazi, we ni mtu wa kutumia tu. Ukuluha daimun, vyakula vya peponi maisha vipo vinazaliwa tu, havishi. Wadhilluha, na kivuli cha peponi siku zote kipo. Hakuna mazingira ya jua kali, manake kuna miti mikubwa mipana inakupa kivuli saa zote. Tilka uqba alladhina taqaw, hayo ndo maisha yaliyo ya kufikia, maisha ya milele ya watu waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina, na maisha ya milele ya makafiri, annaru, ni motoni. Kwa hiyo abrar wako kwenye iliyin, la fi naimi, alfujar la fi sijin au fil jahim. Innal abrara la fi naimin, watu wema wallahi wataishi kwenye neema. Kama mnajua thamani ya maisha na maana ya maisha, maisha ni yaliyoko akhera, sio ya hapa. Maisha ya hapa usumbufu mtupu. Hata ukiwa na pesa wakati mwingine unakabiliana na usumbufu, shida tu. Una pesa nyingi, lakini unaambiwa una sukari, una chumvi, una kila kitu, hichi usile, hichi usile. Sasa maisha gani? Maisha gani yenye usumbufu? Huko hakuna vitu kama hivyo. Alal araiki yanzurun, watakaa kwenye viti vya fahari wanaangalia. Araik ni jamu ya neno arikatun. Arikatun ni moja, araik vingi, ni viti vilivyonyanyuka kidogo. Na Allah hutaja hizi fanicha za peponi kwa muktadha wa vile ambavyo hapa duniani tuna uzoefu navyo. Wenye pesa, mtu anajenga nyumba ina vyumba vitatu, lakini ina vingojo ngojo tele. Kaambiwa hapa sitting room, hapa living room, hapa dining room, hapa reading room, hapa sijui praying room kwa watu wale mashehe Waislamu. Unaona? Sasa kila pahala kuna fanicha ya aina yake, hazifanani. Na ndo Allah akataja tofauti tofauti. Samani au fanicha za kuweka sitting room ni tofauti na zinazowekwa dining room, tofauti. Japo hapa kuna kiti na kule kuna kiti, lakini tofauti. Alal araiki yanzurun, watakuwa kwenye viti vilivyonyanyuka, wamekaa wanaangaliana. Yani hum ala sururi, watakuwa wako katika sururi. Na sururi ni jamu ya neno sarira. Sarira ni kochi ambalo ni multi purpose. Ukitaka unajikunjua ukalala, na ukitaka kukaa kitako unakaa kitako, unaegemea. Mmenifahamu eh? Almuzayyana, tena sarira yenyewe imepambwa, sio la ubao tu ovyo ovyo, limepambwa bifakhiri thiyabi wasuturi, kwa vitambaa vya thamani. Yani Allah kasema katika aya nyingine, kasema kusifu kochi la peponi, kasema bitana yake, bitana ya kochi ni hariri nzito, ni hariri nzito na nyepesi, bitana ya kochi. Sasa bitana huwa ni kitu cha ndani. Mfano wa karibu ni haya makochi yetu, wanakata vipande vya cypress wakaungaunga kwa misumari, yani ile frame unakuwa ya ovyo ovyo mle ndani. Siku hizi ndo wanaweka masponji. Zamani makochi ya zamani yalikuwa yanafanywa aidha kwa usumba, unatangulizwa na spring chini kule, unajazwa usumba, alafu linawekwa gunia. Kwa wale wenye umri kidogo wa nyuma wanafahamu makochi yale ya springi, linatandikwa gunia vizuri, lile lile la bizanje, linakatwa linawekwa juu ya usumba uliojazwa kwenye spring. Juu ya lile gunia ndo kinakuja kitambaa kile kizuri kinachotengeneza muonekano, kochi likaonekana zuri. Umefahamu eh?
Kwa hiyo lile gunia ambalo linawekwa ndani kabla ya kufanya finishing ndo linaitwa bitana. Sasa Allah kasifia kochi la peponi, akasema bitana yake ni hariri nzito na nyepesi. Sasa hariri kwa hapa duniani ni kitambaa ambacho most expensive. Hakuna mtu mpumbavu atakayeshona nguo yake hariri akaiweka ndani. Kwa mfano wenye kuvaa makoti, koti ndani huku ukifungua, si unaona kitambaa kile cha silk kinachong'arang'ara? Sasa hakuna tajiri atakayechukua kitambaa cha hariri akakifanya bitana ya koti, maana kitambaa cha fahari lazima kiwe kinaonesha muonekano wa nje. Allah anasema ile hariri ni bitana ya kochi la peponi. Sasa akakupa wewe nafasi uitumie akili yako uimagine kama hariri imefanywa bitana ya kochi, na bitana maana yake ni kitu kilichofichwa kiko ndani. Je, hapo juu ya hariri pamewekwa nini? Hiyo utajaza mwenyewe. Umefahamu eh? Kama hariri imewekwa ndani, hicho kitakachokuja juu ya hariri kina thamani zaidi kuliko hiyo hariri. Ndo maana yake. Kwa hiyo anasema watu wema wanakaa katika nyumba zao za fahari, kwenye viti vya fahari ambavyo vina muonekano mzuri na vinavyoakisi maisha ya fahari wanayoishi watu hawa. Watakuwa wako katika pepo pana kunjufu, zina vivuli vya kudumu. Yatanaamuna, wananeemeshwa katika mazingira hayo. Allah anawaneemesha. Alal araiki yanzurun hum ala sururi almuzayyanati, watakuwa wako kwenye viti vilivyopambwa, bifakhiri thiyabi, kwa vitambaa vya fahari, wasuturi, na stara, mapazia ya fahari. Yanzuruna ila ma aada Allahu lahum, wanaangalia neema mbalimbali ambazo Allah amewaandalia, min anwai lkarama, katika vitu vitukufu, vitu vya value, the most expensive vitu watakuwa wanavyo. Wanaimi, na neema mbalimbali fil janna, watakazozikuta huko peponi. Yanzuruna bimaana wanaangalia kile ambacho Allah kawaandalia, hawajapata kuona, watakiona huko. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, kama ingetokezea kuwaona, ukiwaona nyusoni mwao tu utagundua. Taarifu fi wujuhihim, utaona nyusoni mwao nadrata naimi, muna ule mng'aro wa neema. Yani mtu anaweza akawa ugly faced, yani ni kinyume cha handsome, sio handsome, sio mzuri, mbaya mbaya sura, lakini kwa sababu anaishi mahala kwenye pesa, anajua kutupia pamba zake za nguvu na anajua krimu mwenyewe za kujitupia baada ya kuoga, anaonekana anang'ara. Unajua huyu jamaa ana maisha, ndio eh? Kwa ile ndo nadhrata naimi. Ukiwaona tu watu wa peponi utajua hawa watu wana maisha, wako kwenye neema. Ukiwaona nyuso zao walivyo. Idha raaitahum, ukiwaona, taarifu annahum ahlu ni'matin, utajua kwamba hawa watu wana maisha, wako kwenye neema, mambo yao mazuri. Muonekano wao utakupa wewe picha, utawatafsiri kwamba hawa watu ni wenye neema. Lima tara fi wujuhihim, utawajaji hivyo kwa kile utakachokiona nyusoni mwao, minan nuri walbayadhi walhusni, kutokana na nuru, weupe na uzuri. Wazuri ukiwaona unajua ni watu wenye maisha. Wa min bahjati sururi, pia furaha walionayo itakupa wewe tafsiri ya kwamba hawa watu wana maisha mazuri. Waraunaka, wachangamfu, wana furaha, wachangamfu, utajua watu wako vizuri, wana maisha. Yusqauna min rahiqin makhtumin, yusqauna, watanyweshwa, min rahiqin ay min khamrin, kinywaji divai, fil janna, inapatikana huko peponi. Hapa watu wameharamishiwa Waislamu pombe. Allah anasema kawawekea huko, wasitumie ya hapa.
Hapa Waislamu wameharamishiwa kutumia vyombo vya dhahabu, kama kula kwenye sahani ya dhahabu, sahani ya fedha. Lakini peponi kawaambia hizo ndo sahani zao. Hapa jizuieni, msitumie, waachieni hao makafiri, wanalipwa kabisa. Nyinyi hivi mtakwenda kutumia huko. Kwa hiyo ni kufuata instructions tu. Ukiambiwa hichi kitu kwa hapa hakifai, jizuie. Kwa hiyo huko kuna pombe, lakini ya huko ni tofauti na ya hapa. Ya huko Allah ameisifu ladhatil lisharibin, hata ladha yake kwa wanywaji ni nzuri. Hii ya hapa mtu anakunywa pesa zake katoa, alafu anakunja na uso, inamkereketa rohoni, lakini anywe tu. Ya huko ina ladha nzuri na ina manufaa mwilini ukitumia. Yusqauna min khamrin fil janna, watakwenda kunyweshwa pombe peponi. Baidaa, rangi yake kwanza ni nyeupe. Tayiba, nzuri, safia, safi. Lam tudrikuha alaidi, haijashikwa na mkono wa yoyote. Kwa mara ya kwanza ndo wanaenda wao kukata seal ya vyombo vilivyowekewa pombe hiyo. Haijashikwa na mkono wa yoyote tangu imetengenezwa na ikahifadhiwa. Kad khutima ala tilka alawani, pombe watakayopewa imewekwa khatmu, yani seal kwenye hivyo vyombo vyake. Fala yafuka khatmuha illa alabrar, hakuna anayekwenda kukata seal ya chombo kilichowekewa kinywaji hicho ila mtu mwenyewe muhusika. Ile siku kaingia kwenye majumba yake, anapewa na sehemu zenye matumizi yake, neema hizi vinywaji vya kutosha na hivi, anakata mwenyewe seal, anatumia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimehifadhiwa kwenye vyombo maalum, anakwenda kufungua mtumiaji mwenyewe. Khitamuhu misk, hiyo khitamu ya pili, baada ya kusema makhtum. Makhtum maana yake iko sealed, imehifadhiwa vizuri. Khitamuhu, baada ya matumizi, kanywa mtu hicho kinywaji, mwisho wake baada ya kutumia, yani akhiru sharabi. Khitamuhu, baada ya kunywa kinywaji hicho, tafuhu minhu raihatul miski, mtu anasikia harufu ya miski, yani kinywaji kinanukia, hakinuki, kinanukia. Ladha yake ni nzuri, harufu yake nzuri, mwilini kina manufaa. Yani kila mtu atakachokula peponi au atakachokunywa peponi kinafanya kazi ya kujenga mwili, kwa sababu kule kuna maisha ya milele, mtu hatakiwi azeeke. Kwa hiyo vile unavyotumia vinakujenga kila siku, uwe uko fiti, uko kijana na akili yako iko changamfu. Nafahamu hivyo. Badala ya kukutoa akili ukasema maneno ya ovyo kama pombe ya duniani, kinywaji cha kule kinakuongezea akili, unakuwa uko mchangamfu mzuri, una akili inachaji saa zote. Wa fi dhalika, na ili kupata matokeo hayo, falyatanafasi almutanafisun. Hapa ni mahala pa mtihani duniani, basi na washindane wenye kushindana ili kupata matokeo hayo. Kama kuna mtu anayataka, falyatanafasi almutanafisun, haya ingieni kwenye mashindano, kila mtu atafute daraja bora, atafute the highest score, ashinde vizuri ili apate matokeo bora kama hayo. Wengine huwa wanasema mimi japo bandani tu, ala nitenge tu, asiniweke kwenye hayo maghorofa, japo banda tu, mie mradi niweko peponi. Anamaanisha dunia yake hawachi, lakini anafanya tu na ibada kidogo za kumwezesha kwenda peponi, japo akakae deki. Kwani unaambiwa kuna deki huko, we mpumbavu? Ili upate matokeo hayo, ingia kwenye mashindano, shindana, jitahidi ufanye vizuri kuliko wanaofanya vizuri. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, sema na mimi nataka nimpite. Choyo hichi kwenye dini hakizuiwi, cha kutaka ufanye kama fulani au zaidi ya fulani. Hiyo ndo hasad au husda Mtume alosema inafaa. La hasada illa fi ithnataini, Hatakiwi mtu kumuhusudu mwingine, sio kumuhusudi. Kuhusudu na kuhusudi ni mambo tofauti kwenye Kiswahili chetu. Hatakiwi mtu kumuhusudu mwingine. Kumhusudu mtu manake ni kuadmire alichonacho na mie nataka. Mnafahamu eh? Na mie nataka niwe kama fulani. Ana magari na mie nataka niwe na magari. Ana hichi, ndo huku kuhusudu. Sasa Mtume anasema usihusudu husudu neema iliyoko kwa mwenzio, labda mambo mawili tu haya yanafaa uhusudu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana wa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Muhusudu mtu ambaye Allah kamtunukia Qur'ani, anaitumia Qur'ani yake usiku na mchana, kaifahamu, anaifanyia kazi, anaitumia vizuri. Huyu we muhusudu uwe kama yeye au mzidi yeye. Wa rajulun, na muhusudu mtu atahu Allahu mala, Allah kampa mali. Muhusudu mtu ambaye Allah kampa mali, wa huwa yunfiquhu, na akawa mali yake anaitumia kwenye kheri za kumpatia thawabu, ana al-laili wa ana an-nahari, usiku na mchana. Ukiwa na mali, penda mali halafu uifanyie kheri, sio uwe na mali uifanyie shari na anasa na starehe. Penda Allah akupe mali halafu kwa ile mali yako utafutie pepo janna. Hata kama elimu huna, mali tu inaweza ikakupeleka janna, tena kiurahisi. Chuma mali yako, jihifadhi na maasia, halafu itumie vizuri mali yako, utaenda janna. Itumie kwa tija, itumie kwa kheri. Kwa hiyo hayo mambo mawili ndo Mtume kasema watu wanaweza wakahusudu. Wa fi dhalika, kupata matokeo mazuri ya peponi ya akhira, falyatanafasi almutanafisun, haya shime na washindane wale wenye kushindana. Yani wa fi hadha naimi, katika kupata neema hizi zilizotajwa hapa, washarabi alhanii, na kwenda kunywa kinywaji kizuri, kinywaji bora. Falyarghabu bilmubadara, watu wapende kushindana. Falyarghabu bilmubadarati ila taati llahi, wapendelee watu kushindana katika taa ya kumtii Allah. Fulani ni mzuri, anaelekea katika taa, na mimi napenda niwe kama yeye au nimshinde yeye kwa kuonyesha utiifu kwa Allah. Shindaneni kwenye kheri. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ard uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli. Shindaneni katika kufanya yatakayokupelekeni pepo, ambayo upana wake pepo ni kama eneo la ardhi yenu na mbingu. Analipwa mtu mmoja hilo. Wameandaliwa wale waliomtii Allah na mtume wake, waliomwamini na kumtii Allah na mtume wake. Basi shindaneni katika taa. Waliyatasabaqul mutasabiqun, na washindane wale wenye kupenda kushindana katika kheri, ili kila mmoja atake apate matokeo mazuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kuhamasisha hilo, idha sa'altumullaha aljannata, munapokuwa mmekaa mnamuomba Allah pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus. Yani unaomba pepo, sio pepo tu, omba ya Firdaus. Yani hiyo ndo first class. Liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdaus ndiyo daraja ya juu zaidi ya peponi. Kwa maana hiyo, hata kwenye amali, ukifanya amali zako usiseme hii inatosha, jitahidi ufanye nzuri na nyingi, ili uwe unaakisi kupata daraja bora baada ya matokeo yako kuzingatiwa na kulipwa. Usifanye kidogo ukasema imetosha. Jitahidi kadiri ya uwezo wako ufanye sana na ufanye vizuri, usiharibu haribu, ili upate kazi zako ziwe na kiwango na thamani yake iwe juu. Ukifanya kazi zenye kiwango, zenye thamani ya juu, na matokeo yako vile vile yatakuwa yenye thamani ya juu. Qala Tabari, amesema Imam Tabari, almutanafisu, amesema Tabari, atanafusu, huku kushindana kulikotangazwa hapa, Maakhudhun min ash-shay'i an-nafis, neno hili limechukuliwa kutokana na ash-shay'i an-nafis, kitu teule, kitu pekee. Alladhi, kitu ambacho yahrusu alaihi nasu, watu wote wanapupa nacho, watu wote wanakitaka. Ni kama mfano niliotangulia kusema hapa. Kuna zawadi moja imetangazwa, gari la Mercedes Benz lina thamani ya milioni 250, limewekwa uwanjani hapo, linatakiwa lishindaniwe, mashindano ya marathon, mnakimbia kilomita 40 kwa mguu, watu 50 mpaka 100. Kila mmoja anataka atokee mshindi wa kwanza apate lile gari moja, ndo la mshindi wa kwanza. Gari moja tu, watu 50 wote wanashindana, anatakiwa mshindi wa kwanza apewe lile gari. Kwa hiyo ndio kitu nafisi, kitu pekee adimu, watu wote au wengi wanakikimbilia. Kwa hiyo atanafus ni kushindana kukitaka hicho kinachokimbiliwa au kinachotafutwa. Watashtahihi, na nafsi zinakuwa zinakitamani hicho kitu. Yani annafis alladhi yahrusu alayhi nnas, kitu ambacho watu wote wanapupa nacho. Watashtahihi, na watu wote wanakitamani. Watatulubuhu, na wanakitaka, wanakitafuta. Tatulubuhu nufusuhum, nafsi zao zinakitafuta hicho kitu. Walmaana, maana ya neno hili lilivyotumika hapa, falyastabiqu fi talabi hadha naimi, wenye akili hapa duniani washindane kuzitafuta nafasi hizi, kutafuta neema hizi. Zipo na wako watakaofaulu. Kwa hiyo shindaneni na nyinyi muwe ni miongoni mwa watakaofaulu. Kwenye matangazo ya kazi huambiwa au ya masomo, nafasi ni chache, wahi mapema. Ndiyo, eh? Kwa hiyo nafasi zipo, lakini watu wanatakiwa washindane ili wapate vigezo vya kuweza kupata nafasi hizo. Waltahrisu alaihi nufusuhum, wazifanyie bidii nafsi zao, wajitume sana ili ziweze kupata vigezo vya kustahiki kufanikiwa kupata neema hizo. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Nitarudia tena kama dasturi tafsiri ya neno kwa neno biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin. Acheni uzembe, zindukeni na mfahamu mambo yenu yanayofanyika hapa duniani yanahifadhiwa na kutunzwa, yakiwa mema yanatunzwa kwenye illiyin. Kwa vile mkifanya mambo yenu yafanyeni yawe na kiwango cha kwenda kuhifadhiwa illiyin, msiyafanye yakawa na sifa ya kwenda kutunzwa sijini. Ndo kuzinduka kwenyewe mnakotakiwa muwe hivyo. Wama adraka ma illiyun, na kitu gani kitakufahamisha ufahamu nini illiyun? Kitabu marqumun, hichi ni kitabu kinachoandikwa records, kina nembo juu yake. Kikiangaliwa gamba tu, anayekiangalia anajua hichi kitabu cha kazi gani. Kama unavyoenda kwenye library za shule ukakuta kitabu kikubwa kimeandikwa Modern Biology, unajua ni kitabu cha biolojia, ndio eh? Au kimeandikwa chemistry, unajua hichi kitabu cha chemistry na mfano wa hayo. Kwa hiyo ni kitabu kinatunzwa humo ndani yake kumbukumbu na kina nembo juu yake kinachokitambulisha kitabu chenyewe. Yashhaduhu almuqarrabuna, wanafika kiliko kitabu hicho wale walio karibu na Allah kwa dhamana zao. Innal abrara lafi naim, hakika ya watu wema waliofanya vizuri wallahi wataishi maisha ya neema huko wanakoenda. Alal araiki yanzurun, watakaa kwenye maeneo ya fahari juu ya viti, wanaangalia neema mbalimbali walizoandaliwa na Mola wao.
Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, ukiwaona tu utaona nyusoni mwao mna mng'aro wa mtu aliye kwenye neema. Ukiwaona tu wanajitambulisha hawa watu wana maisha. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa pombe zilizo katika chombo kilichofungwa kina seal, khitamuhu misk. Baada ya kutumia kinywaji hicho, mwisho wake inakuja harufu nzuri kama ya miski. Wa fi dhalika, na katika kupata matokeo kama hayo, matokeo bora, faliyatanafasil mutanafisun. Haya shime hapa duniani penu mnapopita mahala pa muda, na washindane basi wale wenye kushindana wanaotaka matokeo bora, washindane kwa ubora wa amali ili wapate matokeo bora baada ya kupigwa thamani amali zao. Tunaweka hapo katika aya nambari 26, tutakuja kuondokea kwenye aya nambari 27 kwenye darsa ijayo biidhnillah taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuseme ni swali
Una swali ukamtuhumu mtu?
nikamtuhumu mtu.
Kitu cha msingi kinachotakiwa unaposema maneno wewe una uhakika nayo, usidhanie. Na tuseme iwe mtu fulani kakufanyia vibaya na una 60% ya dhana yako kuwa ni sahihi, lakini pia unatakiwa usighafilike ya kwamba Allah amesema wama hum bidarrina bihi min ahadin ila biidhnillah. Mchawi kafanya uchawi kakufanyia ukakupata, lakini lazima uweke kwamba idhini ya Allah imepita. Allah kamwezesha aliyefanya haya yanifike. Hatua inayotakiwa uchukue sio ubakie na kilichokufika. Tatua tatizo, lakini kwa njia ambayo Allah anairidhia. Uchawi upo, unaweza ukajitibu uchawi, lakini si kwa njia ambayo Allah haipendelei, hairidhii. Ndio tulichozungumza. Uchawi upo, wachawi wapo, na mfano ndo huu, hata Mtume kafanyiwa uchawi. Lakini je, alisema mkamateni Labid ibn Asam, na katajiwa na jina. Hakumkamata Labid ibn Asam, kajitibia, alipopata relief akapewa na kinga. Siku ya pili watakapofanya vitu kama hivi, niwe niko vizuri. Umenifahamu? Hichi ndo tulichozungumza. Allah akakutahini, halafu anakuangalia utasemaje, utafanyaje. Hatua utakazozichukua hakuzipenda, wewe utakuwa unajizonga, unajitia matatizo. Chukua hatua, jitibu, usibakie hivyo hivyo, lakini kwa njia ambayo Allah atapenda. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Mazuri yapo duniani, lakini hayawi sawa sawa. Mazuri yanatofautiana value. Wanaotenda mazuri wapo, lakini pia wanatofautiana value ya uzuri wa kazi zao. Kwa hiyo wazuri hawafanani, wala sayyi'a, wala wabaya hawafanani. Mabaya yapo na yako ya viwango tofauti. Allah akatoa angalizo, we mumin, utakapofanyiwa ubaya, idfa billati hiya ahsan, baya ulilofanyiwa unatakiwa ukabiliane nalo kwa njia nzuri zaidi yenye tija, itakayokupatisha radhi ya Allah na itakayoleta amani kwa watu. Ukijua fulani ndo kanifanyia hivi, ukichukua panga ukenda ukamuua huyu mchawi, ndugu zake jamaa zake hawatokubali. Umetengeneza jambo litakaloweka visasi vya maisha. Dini inakutaka wewe utatue tatizo, lakini lisilete madhara ya ziada. Wewe ushadhurika, lakini hebu kuwa kidogo makini kwenye maamuzi. Hata Mtume si tunasoma katika history, masahaba wake wanaambia bwana fulani ni mnafiki, anatusaliti, tupe ruhusa tumuue. Anaambia hapana, watu wa nje maadui zetu watasema Muhammad anaua mpaka masahaba wake wenyewe. Wale wanajua hawa ni ndugu zetu, tumechanganyika. Kwa hiyo kachukua hatua ya busara na imezaa matunda, mpaka wale waliokuwa wanaomba turuhusu tuue, Walikuja kuona hikma yake baadaye. Umenifahamu? Kaja mwizi nyumbani kwako kakuibia, umemuona, umemkamata, umemchoma kisu, kafa. Kweli kaiba, kavunja mlango. Kisheria ni haki yako ufanye hivyo, maana kaja na silaha, kama hukumwahi angekudhuru wewe. Lakini je, baada ya kumchoma kisu mwizi aliyevunja mlango akaingia ndani, ndugu na jamaa zake watabaki kimya tu? Familia yako nayo itabaki salama na watu hawa? Kama hawakukudhuru wewe, watakudhuria wako. Sasa chagua njia ambayo hatua utakayochukua iwe ni ya tija, sio ya madhara. Umenifahamu eh? Kweli ushadhurika, ushaumia, lakini bado unatakiwa kidogo akili yako uitumie vizuri, uchukue hatua ya busara. Kama utafanya hivyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, hatimaye yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, mbele anaweza akarealize makosa yake akabadilika kwa sababu ya zile hatua ulizochukua, akaja akawa ni rafiki yako wa kukufia uchungu. Umemvumilia sana na kafanya mambo ya ushenzi, inakuja siku mwenyewe anajua kwa kweli mie mshenzi sana, huyu jamaa hata sikustahiki kumfanyia hivi. Akibadilika yule kwa zile hatua ulizochukua, anakuja kuwa ni mlinzi wako wa karibu. Hakuchukia kwa muda, lakini siku atakayogeuka akasema huyu jamaa mimi ninampenda, anakupenda kweli. Lakini ni mazao ya subira, na subira ni chungu. Wanasema washairi, asabru sibrun, subira ni kama shubiri, murrun fi madhaqatiha, ukiionja ni chungu. Subira ni chungu, yani pale limekufika jambo kubwa gumu, ukiambiwa subiri, kuwa na subira shekh, watu kama wanakuchoma bado zaidi mkuki. Sasa hivi alafu mnaniambia niwe na subira kwa sababu halijawafika nyinyi, lakini lina utamu wake baada ya muda. Subira ukiwa nayo baadaye unavuna, kama si hapa basi akhera. Limejibika swali lako? Naam, naam.
Alafu swala ambalo katika kusherehesha kitu kasema kama tajiri anaweza kujipata kitu rahisi pengine hata kama hana elimu, si ndivyo?
Nilisema hivyo.
Sasa aya nyingi zinapokuja inna lilmuttaqina mafaza, na kuna sijui kama ni hadithi au msemo, la waraa kalkathu anil haram, hakuna uchamungu kama hujaweza kujizuia na haramu. Sasa mara nyingi tajiri kama itakuwa hana elimu, anajifanyia mambo tu ambayo kama tayari anakuwa hayamo katika msimamo wa dini. Sijui hapa itakuwa vipi.
Nadhani umenifahamu vibaya, lakini nikuweke sawa kwenye ufahamu wako. Kwanza, hakuna mtu yoyote anayefanya jambo kwa ufanisi kama hana elimu nalo. Unifahamu hivyo. Hata huyu tajiri tuseme japo akawa mjinga mjinga, afanye mambo nje ya utaratibu, hapaswi kupata malipo mtu ambaye kafanya jambo hana elimu nalo. Atakosea taratibu, atakosea masharti, atafanya sivyo, kafanya lakini sivyo, kwa sababu hajui. Sasa elimu ina viwango. Nilichosema hata kama hana elimu, sio kwamba lazima naye huyu awe tajiri awe ana elimu kubwa walizonazo mamufti, mujtahidina na nini, lakini elimu ya kujua maarifa ya ibada yake anayo. Anajua swala yangu imeharibika hapa, analeta sijda sahwi, anaungia, anafanya hivi. Anajua elimu ya zaka kwamba mimi ninapaswa, anafanya kwa utaratibu halali zaka yake. Hata humu mote anaweza akavuruga kama hana elimu ya maarifa ya kujua inafanywa vipi. Lakini kama anayo elimu tu ya kujua nilichomiliki nilianza kukimiliki tarehe fulani, ikifika tarehe kama hii inapaswa nitoe zaka, mali yangu ina thamani kiasi kadhaa, zaka yake ni robo ya fungu la 10. Anapiga mahesabu, robo ya fungu la 10 ya mali nilionayo ni kiasi kadhaa, anakitoa. Nani wa kupewa? Anajua pahala pa kuipeleka. Umefahamiana?
Sasa huyu sio kwamba ana elimu kama walionayo mashehe, lakini elimu ya amali yake, elimu yake anayo, anafanya vizuri. Kwa vile kujua tu taratibu zake za uchumi, kumiliki, kutumia, kunampeleka peponi kama anafuata procedure. Umenifahamu? Kama yupo yupo tu akafanya atakavyo yeye, hapati chochote. Lakini awe na elimu na maarifa ya kumjulisha kufanya amali zake. Ndio maana kuna maneno yanasemwa, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Sasa elimu ya faradhi sio sote tuwe na elimu ya chuo kikuu. Elimu ya faradhi ni ile ambayo itakuwezesha kufanya ile faradhi yako kwa ufanisi. Umefaradhishiwa kuswali, elimu ya swala lazima uwe nayo ndio uweze kuswali. Utaswali vipi na hujui kuswali? Umefaradhishiwa zaka, elimu ya zaka lazima uwe nayo. Kwa hiyo angalau ile msingi wa kujua hasa zaka ikoje. Umenifahamu? Unafanya vizuri amali yako. Umefaradhishiwa saumu, elimu ya saumu lazima uwe nayo. Kama si hivyo utaharibu, ushinde na njaa na kiu, na saumu uwe huna. Lakini uwe na elimu ya funga ndio utafunga vizuri. Kwa hiyo elimu ya kumwezesha mtu kufanya wajibu wake ni lazima, ili ule wajibu ukamilike. Performance ya kazi yake inahitaji knowledge, lazima ajue. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.